Natakiwa nielezee ili nimshinde shetani. Naombeni niwarudishe nyuma kidogo. Nimepitia mapito magumu nilipoingia kwenye ndoa yangu. Nilipitia mapito magumu ambayo nilikuwa natamani hata nife, au mwanaume akiwa amesafiri nitamani hata aanguke na gari afe ili niweze kurudi nyumbani wanipokee, kwa sababu nilikuwa nikieleza changamoto narudishwa, naambiwa rudi nyumbani kwa mumeo. Roho Mtakatifu niogope, kwa maana naenda kumshinda. Baada ya hapo nilipata ujasiri wa kutoka. Nimerudi nyumbani, mama amenifukuza. Nikaenda kwa rafiki, nimekaa siku 3, amenifukuza. Solution nikawa nimeamua kuingia kwenye kuvuta bangi. Nikawa nimeishi maisha peke yangu, nikawa nimepata uwezo wa kupanga chumba bila kuwa na huyo mwanaume. Baadaye bado changamoto zikawa zinazidi, nikawa nataka kuingia kwenye madawa ya kulevya, lakini mtoto wangu nilikuwa nikimfikiria, ndio alikuwa ananizuia. Yaani kila nikitaka kuamua anasema nina mtoto. Baada ya hapo nikasikia habari juu ya kanisa hili, nikawa nimekuja, lakini nilikuwa mtu ambaye nishakata tamani, nikijisikia tu kidogo na mawazo naingia ndani navuta bangi tena nyingi sana. Baadaye nimekuja hapa, sikuwa na shida hiyo ya kuvuta bangi, yaani kwamba niache bangi, lakini nilikuwa na shida zangu tu binafsi. Nikaja hapa nikahudhuria ibada. Baadaye Mungu akaniona, baba akaniona, akanisimamisha, akaniambia tatizo langu. Baada ya hapo kurudi nyumbani, nina fani tatu, nashona mashuka na dalizi, nashona nguo na fani ya saluni. Lakini shetani ilivyokuwa ajabu, nilikuwa situmikii fani zangu, nilikuwa natumikishwa tu kazi ngumu hivyo. Basi nikawa nimethubutu, nikachukua frame, nikachukua cherehani ilikuwa nyumbani, nikaanza kazi. Na sasa nashuhudia maendeleo yangu ni mazuri. Hii madhabahu ni madhabahu yenye nguvu.
Amen.
Kila aliyekuwa na changamoto katika ndoa, solution sio
Ndio.